Kwa sababu tuwagawie na wengine. Masala ya mwanamke kuharibu udhu na kutoharibu yakhalifiana maimamu wakubwa kuielewa aya ya Mwenyezi Mungu, au lamastumun nisa, au mkagusana na wanawake. Imamu Shafi ametumia uwazi wa lugha, lamsa ni kugusa tu. Maimamu wengine wamesema ukigusa inakuwa nini? Inakuwa na matamanio, mpaka umguse na matamanio. Wengine maimamu katika maimamu wanne wamesema lamsi ni kugusa kule kusogusika kule ndani, maanake ulale na mwanamke. Lakini Imamu Shafi ameungwa mkono na wengi kwa sababu ya mujibu wa lugha na kaida ya kisharia, kutumia kitu kwa uhakika ni bora kuliko kutumia kitu kwa majazi, kwa mafumbo, kwa sababu kutoka shakani, na ukitaka umswalie Mungu yafuate madhhabi yote. Ukifuata madhhabi yote, ukimgusa mwanamke tawadha, utakuwa umeyapata madhhabi yote. Ukitotawadha utakuwa umemkosa Shafi. Ukiwa mpaka ulale na mke wako utakuwa umewakosa wengine. Ikiwa mpaka matamania, sasa angalia mwenyewe, atakuwa wapata wote au atakuwa upate nusu, hapo ndo utakuwa umeelewa. Ama watu kukubabaisha, usikubabaishe, sababu wewe wafanye ibada kwa ajili ya Mungu, ufanye ibada kwa ajili ya watu. Swala yako ya pili.